Ya kwanza kabisa nimshukuru Mungu tumemaliza tukiwa wazima wenye afya, kwa sababu kama ulivyoona mechi ilikuwa ni tough. KMC wamekuja wanajua kabisa wanakuja kucheza mechi ngumu, kwa hiyo wamekuja wame give it all, kwa hiyo wametoa kila walichokuwa nacho. Kwa hiyo ukizingatia na plani zetu japo hazikukaa sawa, lakini hata pointi moja sisi tunashukuru Mungu kwa sababu wanasema usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo mimi napenda kusema nawapongeza wachezaji wenzangu kwamba tumecheza kadri ya uwezo wetu, lakini uwanja pia haukuwa rafiki kwa sababu ya mvua na wenyewe. Kwa hiyo kuna muda tumetoka kwenye plani, japo tulikuwa tuna plan B, japo ndio maana tumeweza kuitumia, lakini haikufanikiwa. Ndio hivyo.
Mechi ijayo umekutana na Tanzania Prisons, pengine kuna ugumu gani kuelekea mechi ijayo mara baada ya matokeo leo?
Hakuna ugumu wowote, naweza nikasema wale wana advantage ya kuwa ni nyumbani, kwamba wanaenda kucheza home, lakini home kwetu sisi haitushtui kwa sababu tushawafunga pale msimu ulioisha. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza na wapinzani ambao wamepoteza mchezo wao katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Kwa hiyo hichi kilichotokea leo mimi naona ni changamoto kwamba kitatuboost, na walimu wameona wapi tumefeli. Kwa hiyo yale mazuri ambayo tumeyafanya watayaongezea, naamini katika mechi inayokuja tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Pamoja sana.